Ile Mheshimiwa Kiberenge amesema na wengine vile ambao wanasema, nimeona mambo ambayo yanazungumziwa, ninaona mambo ambayo yamezungumziwa kuhusu Rai na Mheshimiwa Rais. Sisemi kwamba ni makosa kutamka kwamba watu warekebishe, lakini kuna jambo ambaye imezungumziwa na jamaa bwana mmoja ambaye alikuwa mwimbaji wa Tanzania, alisema matamshi yako rafiki hayakunipendeza na sikudhani kama unaweza tamka hayo. Rai anaweza kuweko na makosa makubwa sana, huwa kwamba labda anakanyangia, labda si kwa sababu sina uhakika, anakanyangia watu wa Mumias wasifanye kazi, but matamshi kwamba either uende mbinguni ama urudi India ama uende jela, siaona kwa upande yangu mimi as a person sio mzuri, kwa sababu sasa akisema kwamba hajaenda jela ni lazima afuate process, ashikwe, apelekwe polisi, alafu kisha baadaye apelekwe kotini, ndio koti imuone akiwa na makosa, ndio ahukumiwe aende jela. Kwa hivyo kuna process, lakini huwezi enda jela direct. Neno la pili, huwezi kumwambia aende India na hii muda yote amekaa hapa Kenya akiwa investor, na hata kama alitoka India, hatuwezi kuwa kama tafukuza watu wa India hapa Kenya, itakuwa tumefanya makosa, kwa sababu itakuwa naye wale wetu wanakaa India nao warudishwe mara moja, na itakuwa si mzuri. Kwa hivyo itakuwa tumeenda kinyume na utaratibu. Neno la tatu, kwenda mbinguni, mi najuanga njia ya kwenda mbinguni ni kifo. Bahati mbaya akufe tu na accident, itakuwa saa president amemuua. Na unajua akiwa president, hiyo presidency ni institution. Kwa hivyo itakuwa saa wewe mwenyewe imetuchapa. Hata si wenyewe nasema kwamba president wenu ameua, aliua nani? Muhindi. Sasa itakuwa sisi na Wahindi tumekuwa nini? Enemies. So according to me, matamshi hiyo haikuwa mzuri. Neno la pili, Mheshimiwa Gachagua anastahili ya leo, yeye ni mzee kivyake.